Ndugu waandishi wa habari, kama tunavyojua hali ya ugonjwa wa maradhi yasiyokuwa ya kuambukiza, yani NCDs, maradhi ambayo ni sukari na presha na mengineyo, imekuwa ni hatari kwetu na kwa wananchi wetu Zanzibar sote. Na ukienda katika hospitali zetu zote sasa utakuta watu wengi wanaopanga mistari pale, basi wanaumwa aidha na sukari, presha, na ndio maradhi kama sikosei ambayo yanasababisha kifo au vifo kwa wingi hapa Zanzibar. Kwa hivyo ndugu waandishi wa habari, kuna viashiria vingi vinavyosababisha maradhi haya, ukizingatia vingi viashiria ambavyo vinaonyesha kwamba vinasababisha maradhi haya viko vingi. Sasa leo kuna huu utafiti ambao utafanyika hapa Zanzibar, lakini utafiti wa aina hii ulishafanyika Tanzania bara, ulifanyika 2011 na Zanzibar ulifanyika 2012. Hii yote ni kuonesha jinsi gani taasisi zetu za afya ziko vizuri katika kuhakikisha kwamba tunafanya utafiti wa maradhi ili tupate kuyatibu. Bila kujua chanzo cha maradhi hatuwezi kujua jinsi gani tunaweza kutibu. Lakini ndugu waandishi wa habari, kuna sababu mbalimbali zinazopelekea vile viashiria vya kwa nini mtu anaweza kupata maradhi haya. Mfano, uvutaji wa sigara, uzito, pombe, kutofanya mazoezi, kutokula vyakula bora, kwa mfano mboga mboga, matunda, samaki na white meat na mambo mengine. Haya mambo yote haya unapoyakosa mwanadamu unaweza ukapata maradhi. Kuna kitu kinaitwa obesity, unapoingia katika obesity. Kwa hivyo ukiangalia watu wengi tumezoea usubuhi ukiamka ukapate supu kongoro, jioni upate chips bila kufanya mazoezi. Haya yote ni vitu vyakula hatarishi. Kwa hivyo nashukuru sana wananchi tujue kwamba tunakula vyakula hatarishi, vyakula ambavyo vinaweza vikasababisha maradhi ya NCDs, maradhi yasiokuwa ya kuambukiza. Ndugu waandishi wa habari, jumla katika utafiti huu nyumba zitakazopitiwa au kaya jumla yao zitakuwa ni 540 kwa Zanzibar nzima, lakini kwa Unguja zitakuwa jumla yao ni 360 na kwa Pemba zitakuwa 180. Hizo ndizo nyumba zitazokupitiwa. Sasa ukijumlisha hapo utakuta nyumba 540 zitapitiwa kwa Unguja na Pemba. Katika kufanya utafiti huu kutakusanywa taarifa mbalimbali ikiwemo utumiaji wa pombe. Mwananchi anaweza akaulizwa unatumia pombe, asione tabu kutoa taarifa ya ukweli, kwa sababu bila kupata data au taarifa tutashindwa kukaa na kufanya tathmini ya jinsi gani maradhi yatatibiwa. Utumiaji wa tumbaku, yani uvutaji sigara na mambo mengine, pia wataulizwa. Chakula, jinsi wanavyokula chakula, mfano mboga mboga, matunda, samaki na mengine. Hayo ni maswali makubwa ambayo yataweza kuwa yanaulizwa ili zipatikane taarifa sahihi, ili kuweza kufanyika maamuzi yaliyo sahihi dhidi ya kutokomeza maradhi haya. Lakini kadhalika kutakuwa kuna kuchukuliwa vipimo, kutakuchukua vipimo vya pressure, vipimo vya sukari, vipimo vya meno na mambo mengine. Kwa wananchi wawe tayari katika kutoa mashirikiano katika kuchukuliwa vipimo hivyo. Vipimo vitakuwa vinachukuliwa ili tuweze kujua jinsi gani watu wetu wanaweza kwenda kuwatibu, wanaweza kuja na taarifa sahihi ya kujua jinsi gani tunaweza tukakabiliana na maradhi haya ili tuepushe vifo visivyokuwa vya lazima. Ndugu waandishi wa habari, ni matumaini yangu kwamba nyinyi ndio mtakuwa mabalozi wazuri wa kufikisha taarifa hizi kwa wananchi kwamba Wizara ya Afya Zanzibar na Tanzania inakuja na survey au na utafiti wa kujua jinsi gani athari zinazosababisha maradhi haya ya NCDs ili tuweze kuja na mkakati wa kuyaondoa ili tuepuke na vifo visivyokuwa vya lazima. Ndugu waandishi wa habari, naombeni sana taarifa hizi mzifikishe kwa usahihi, na nyinyi ndio majeshi wote mwamvuli katika kufikisha taarifa nzuri na sahihi kwa wananchi, ili wananchi wawe tayari na wajue nini kinakuja kufanyika. Sio mwananchi anajua kugongewa mlango anasema mimi sijui. Vyombo vya habari ndio maana tumeviita hapa leo Wizara ya Afya kuja kuiambia jamii, lakini kupitia nyie waandishi wa habari. Hakuna taifa linaweza kuendelea bila kuwa na waandishi wa habari wema. Ni matumaini yangu nyinyi ni waandishi wa habari wema, mtaweza kuifanya kazi hii vizuri kwa kuiambia jamii nini Wizara ya Afya ya Zanzibar na Tanzania bara inakwenda kufanya hii survey na lengo lake ni nini na tutatarajia nini kwa wananchi.